Na hivyo shukrani za dhati kwako Fatuma Hassan kutupitisha kujua masuala mbalimbali ya kitaifa pamoja na mataifa mbalimbali duniani. Na sasa ni ule wasaa na michezo kujimwayamwaya kunako viunga mbalimbali. Kama kawaida, mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, karibu. Moja kwa moja anaanzia visiwani Zanzibar, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amekutana na uongozi wa kampuni ya Miss World ulioongozwa na mwenyekiti na mkurugenzi mkuu wake Bi Julian Even pamoja na mshindi wa Miss World Bi Opali Suchata Chuangkri kutoka huko nchini Thailand, ambapo wameambatana na Miss World Africa Haset Dereji Admas kutoka Ethiopia. Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu Zanzibar leo tarehe 21 Julai mwaka 2025, ambapo pande zote mbili zimekubaliana kushirikiana katika kukuza sekta ya utalii Zanzibar. Kikao hicho pia kimehudhuriwa na Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mhandisi Zena Ahmed Saidi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Daktari Aboud Jumbe, Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Amina Hassan Amil na Katibu Mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar Arifu Abasi Manje. Hiyo ni ziara ya Misi wa Dunia huko visiwani Zanzibar. Kwingineko ni kuwa uongozi wa timu ya KMCFC yenye maskani yake Kinondoni jijini Dar es Salaam imeeleza kujipanga vyema kuelekea msimu ujao wa mashindano, ambapo kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili wamefanya maboresho kikosi chao kwa kuachana na baadhi ya wachezaji na kuongeza wengine. Hayo yameelezwa na afisa mtendaji mkuu wa KMC Daniel Mwakasungula wakati wa mazungumzo maalum na Channel 10 Michezo, ambapo amesema KMC itaendelea kuamini vijana zaidi kwa manufaa ya wachezaji na taifa kwa ujumla.
Sisi kikubwa kutarajia kwa KMC ni consistency. Kwa sababu tumeshaamua kujiwekeza zaidi kwa vijana, basi naamini eneo kubwa zaidi ambalo tutakiwa kulitarajia ni eneo la vijana. Na kuna vijana ambao wamekuwa graduated, wamekuwa promoted kutoka timu yetu ya vijana chini ya miaka 20, wamepelekwa senior team takriban ya vijana kama wanne hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado tuko kwenye direction ile, hata wale ambao watakuja kama new recruitment na wenyewe pia bado ni ukija kuangalia ni below 25. Kwa hiyo unaweza kuona bado tuko kwenye lengo lile lile ambalo sisi tunaamini kwamba tukiwekeza zaidi na kuboresha zaidi kuna siku itakuja kutulipa brother. Yaani hilo mnahitaji mtu amini, hata nyie pia kama wadau wakubwa sana katika kulisukuma hili gurudumu, tunahitaji pia kupata support yenu, kwa sababu tunapokuwa mnapata support kutoka kwenu, mnapokuwa mnaelezea project ilivyo, namna watu ambao wanakaa kila siku kuumiza vichwa namna gani kuboresha project, ni jambo kubwa sana ambalo mimi naamini kuna siku tutakuja kwa case study KMC. Kuna watu pia watatamani kujifunza kwamba walijiamini vipi kupitia pia na wengine kwamba walikuwa wameshaanza lakini wapo walikwama na wenyewe pia wakaamua kupita kwenye direction hiyo. Na mimi naweza kuwa case study nzuri sana kwa watu wengine hapo baadaye. Iko siku mimi naamini huenda hata timu ya taifa inavyoitwa, huenda hata wachezaji 6 mpaka 7 kutoka KMC. Kwa sababu ni kuangalia quality, sababu sio kijana tu, lakini pia tunaangalia quality kwamba quality hii kwa umri aliokuwa nao anaweza kucheza ligi kuu. Ukishaweza kufaulu hapo tayari unakuwa na mtu ambaye yuko average age lakini tayari ameshakuwa ligi kuu material. Hiyo hata ukienda kwenye business wewe ni first priority, kwa sababu katika umri mdogo aliokuwa nao bado amepata uwezo, platform ya kucheza katika ligi kuu, top league kwenye nchi. Watu wanaanza kuangalia kwanza huyu kijana.
Namna hivyo mipango mikakati ya vijana wa mjini Kino Boys hao kuelekea msimu ujao. Kuelekea michuano ya mataifa huru ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani yaani CHAN yatakayofanyika nchini kupitia mpango wa pamoja wa nchi za Kenya pamoja na Uganda, wadau wa soka nchini wameeleza kuwa na matumaini na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuwa kitafanya vizuri kwenye mashindano hayo, huku baadhi yao wakizungumzia fursa zitakazopatikana kutokana na Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na Channel 10 Michezo, wadau hao wamesema rai kubwa ni kwa mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani ili kutoa hamasa kwa timu ya taifa ambayo itacheza mchezo wa ufunguzi Agosti 2 dhidi ya Burkina Faso.
Mpira wetu unaendelea kuevolve siku baada ya siku kwenye upande wa mbinu, maandalizi na kila kitu, na naipa hongera sana Kambi kubwa ambayo imefanyika na timu yetu, benchi nzima la ufundi, nimeanza kuona wanaingia hata darasani kwa baadhi ya vitu. Kwa sisi wapenzi wa analyst tunaamini mpira unakuwa build katika sehemu kubwa sana ya mental lakini na tactical awareness. Kwa hiyo awareness ya timu ambayo inawekwa darasani na kufanya mazoezi kwenye tactical part, naona tunajiandaa vizuri. Tuna nafasi kubwa bado ya kuevolve na naamini tutafanya vizuri sana katika mashindano.
Kuna hamasa imepungua, lakini mimi nina imani kama tutashirikiana vizuri, mashindano yako nyumbani na si timu yetu ni nzuri, kwa sababu timu ambayo inaocheza katika mashindano makubwa yale ya kugombea labda World Cup ndio hao hao ambao tuko nao kwenye wachezaji wa ndani. Kwa hiyo nina imani kwa nafasi tuliokuwa nao sisi tutafanya vizuri zaidi, ila inatakiwa hamasa iwepo kubwa zaidi.
Ni fursa kubwa sana kwetu sisi kwa sababu kwanza Kinondoni lazima tutakuwa wanufaika wakubwa na mashindano haya. Najua yatafanyikia katika uwanja wa Mkapa, lakini kwa sisi watu wa Kinondoni kama unavyojua tuna maeneo mengi ya burudani, tuna fukwe nzuri Kinondoni, tuna hoteli nzuri, tuna maeneo mengi ambayo Kinondoni ndo Tanzania yenyewe. Kwa hata wageni watakapokuja, naamini wengi lazima watafika Kinondoni, wajionee fursa zilizopo Kinondoni, watajionea mambo mengi yakiwemo burudani, kama tutahitaji kuwekeza, kama kuna vitu vingi ambavyo vitaisaidia nchi. Kwa hiyo naamini mashindano haya yatakapokuja kufika tamati, namna ambavyo yatakuwa alivyoanza mpaka kuja kufika mwisho, haitokuwa kama ilivyokuwa imeanza.
Mambo hayo, harakati na shamra shamra kuelekea michuano ya Chani ambayo itafanyika Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Kunako mchezo wa netiboli ni kuwa jumla ya timu 9 za wanaume na wanawake zitashiriki ligi ya netiboli visiwani Zanzibar, ligi ambayo itatoa timu 6 shiriki ligi ya Muungano na timu 3 zitashiriki katika ligi ya Afrika Mashariki. Taarifa zaidi na Masanja Mabula.
Katibu wa chama cha mpira wa pete Zanzibar Chaneza Saidi Mansaku amesema ligi hiyo ndiyo itakayotoa wawakilishi wa Zanzibar kwenye ligi ya Muungano na ile ya Afrika Mashariki.
Kwanza ni kupata timu tatu ambazo zitashiriki ligi ya Afrika Mashariki ambayo inafanyika Rwanda, lakini timu sita itashiriki ligi ya Muungano wa Tanzania ambayo inafanyika Unguja mwezi wa 11. Lakini sambamba na hilo kuna mashindano ya Mapinduzi Cup pamoja na mashindano mengine ambayo ndugu zetu wa Pemba tuliona wanakosa katika bahati hii.
Aidha, amesema ligi hiyo itatoa fursa kwa vijana kuweza kutumia fursa zinazopatikana kwa ajili ya kupata ajira, huku makamu mwenyekiti wa Chaneza Mohamed Hamisi Hamadi akiomba wafadhili kujitokeza kuziunga mkono timu ambazo zinashiriki ligi hiyo.
Tumeona tuje tulete mashindano Pemba kwanza waone, lakini pia hii nafasi iweze kupata kwa timu zetu za Pemba ili kuona na wao miongoni mwa wanaopata ajira kupitia michezo. Lengo ni kumuibua mtoto wa kike, lakini lengo kuibua kwamba vijana waweze kushiriki katika michezo ili nao kupata opportunity mbalimbali ambazo zipo kupitia mchezo wa netball. Kwa mara hii kwa kweli mashindano haya ya ligi kuu ya Zanzibar Netball yamepokewa vizuri.
Mwitikio ni mzuri, hususan kwa jioni, ina maana ni mzuri sana. Wanakwenda vizuri sana, washabiki wanakuja sana, na huenda pengine kwa hapa itakuwa ni chachu ya kuondoka hawa, tukapata watu wengi kuja kufanya kuendeleza hii swala letu la michezo huu, hususan kwa mchezo huu wa netball.
Ushindano uko vizuri, lakini kwa timu za wenzetu Pemba kidogo bado.
Ni mizuri, tumebadilishana mazoezi, tumejuana, tumejenga udugu na umoja. Kwa hiyo mimi nataka timu yangu kwanza iwe na moral na hamasa ya kufanya mazoezi ili mara nyingine tusije kupigwa magoli kama tulipigwa leo.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Namna hivyo, taarifa yake mwanamchezo wetu Masanja Mabula kutoka Pemba ndiyo inaniwekea utuo upande wa viwanjani kitaifa, na sasa ni katika medani za kimataifa. Kunani huko? Moja kwa moja tufahamu nini ambavyo sajili zinaendelea katika anga la michezo kimataifa. Karibu katika medani za kimataifa. Mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford yuko nchini Hispania kukamilisha uhamisho wa mkopo wa msimu mzima kwenda kwa mabingwa wa La Liga FC Barcelona. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 aliwasili Catalunya Jumapili usiku kwa ndege binafsi baada ya kupata ruhusa rasmi kutoka kwa Manchester United kukamilisha taratibu za uhamisho huo. Mazungumzo kati ya United na FC Barcelona yamekuwa yakifanyika kwa kasi katika kipindi cha wiki moja iliyopita, na pande zote mbili zilikubaliana masharti ya msingi mwishoni mwa juma. United sasa imempa Rashford ruhusa ya kukamilisha vipimo vya afya na kusaini mkataba mpya. Uhamisho huu ni wa mkopo wa miezi 12 kwa awamu ya kwanza, huku kukiwa na chaguo la FC Barcelona kumsajili moja kwa moja mwishoni mwa msimu. Rashford ambaye msimu uliopita alitumika kwa mkopo kwa miezi 6 katika klabu ya Aston Villa amekuwa akihusishwa na kuondoka United tangu mwezi Disemba aliposema wazi kuwa anatamani changamoto mpya. Hii ilikuwa baada ya kocha mpya wa United Ruben Amorim kuacha kumtegemea katika kikosi cha kwanza. Kwingineko, kocha wa Arsenal Mikel Arteta amesema kuwa 100% anaamini klabu hiyo ilifuata taratibu sahihi kuhusu kiungo Thomas Partey ambaye sasa anakabiliwa na mashtaka ya ubakaji na unyanyasaji wa kingono. Partey aliondoka Arsenal mwanzoni mwa mwezi huu baada ya mkataba wake kumalizika na mashtaka dhidi yake yakatolewa na huduma ya mashtaka ya Crown siku chache baadaye. Mashtaka hayo yanahusu matukio yanayodaiwa kutokea kati ya mwaka 2021 na 2022 yaliyohusisha wanawake watatu tofauti. Partey ambaye alikamatwa kwa mara ya kwanza Julai mwaka 2022 amekanusha mashtaka yote. Arsenal iliruhusu mchezaji huyo kuendelea kucheza huku uchunguzi ukiendelea, na mwezi Mei kocha Arteta alieleza kuwa kulikuwa na mazungumzo ya kumpa Partey mkataba mpya. Akizungumza akiwa nchini Singapore wakati wa maandalizi ya msimu mpya, kocha Arteta alisema hawezi kujadili masuala ya kisheria, lakini alisisitiza kuwa klabu ilifuata taratibu zote ipasavyo. Na nukuu, "Kuna mambo mengi ya kisheria ambayo ni magumu sana, kwa hivyo siwezi kuzungumzia lolote kati ya hayo," alisema Arteta. Alipoulizwa kama ana uhakika na uhalali wa hatua za klabu, Arteta alijibu kwa msisitizo, "Ndiyo, nina uhakika wa 100%." Namna hivyo mpaka kufika hapo ndipo ambavyo natamatisha leo yote ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Shukrani za dhati kwako mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia Habari Plus. Nikurejeshe kwake Fatma Hassan aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa.